Shangaza mimi ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Ni kuhusu uwezo wa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ili tuokolewe kwa damu yake. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda Mungu kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda Mungu kwa damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda Mungu kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda Mungu kwa damu ya Yesu.
Naye askari wa Kirumi mwenye upofu katika jicho lake,
Alipomchoma Yesu mkuki ubavuni,
akashuhudia nguvu ya damu hiyo ilipomdondokea usoni mwake,
na upofu wake wote ukapona.
Naye askari wa Kirumi mwenye upofu katika jicho lake,
Alipomchoma Yesu mkuki ubavuni,
akashuhudia nguvu ya damu hiyo ilipomdondokea usoni mwake,
na upofu wake wote ukapona. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Inaondoa hatia ya dhambi, yatuliza hofu, yatutakasa. Mataifa yote wanaponywa wakiukiri uwezo wa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa Shinda mwovu kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa, likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda mwovu kwa damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa, likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda mwovu kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa, likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda mwovu kwa damu ya Yesu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Dhambi zangu nawe zinakuwa nyeupe kwa damu. Unyonge wangu nawe unapewa nguvu kwa damu. Shetani anaogopa, likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda mwovu kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa, likitajwa jina anaondoka. Pale anaposikia nguvu za damu ya Yesu, hata leo tunamshinda mwovu kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa na tafakari fupi sana hapa. Basi tunashukuru sana kwa uwepo wa Homecoming, tukio la pekee ambalo limeweza kutukusanya siku ya leo. Na Mungu wetu wa mbinguni aendelee kutukuzwa sana kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika, kwa uongozi ambao umeratibu mambo haya yote, na watu waliosoma hapa na kuratibu pamoja na uongozi wenu wote. Hakika yake Mungu atukuzwe sana kwa hilo. Na hivyo nitaomba tu masaa haya tufunge macho, alafu tuweze kupata ombi fupi niendelee. Tuombe. Yesu, asante kuwa nasi katika sehemu ya neno fupi, uwe katikati yetu. Kwa jina lako tunaomba Yesu, amina. Somo langu fupi linasema tu, somo letu fungu moja ambalo linaelezea kwa nini Joshua alikuwa ni kiongozi mkubwa. Fungu moja linaloelezea ya kwamba kwa nini Joshua alikuwa ni kiongozi mkubwa. Kwenye kitabu cha Joshua sura ya 4 fungu la 14, neno la Mungu linasema, siku ile Bwana alimtukuza Joshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Neno hili naomba nisome kwa Kiingereza kwa tafsiri mbili tofauti pia, kama sio tatu. Moja nitasoma kwenye Good News Translation. Nasema, what the Lord did that day made the people of Israel consider Joshua a great leader, a great man. They honored him all his life, just as they had honored Moses. Hiyo ni Good News Translation. Tafsiri nyingine ya Amplified Bible naipenda, inasema, on that day the Lord magnified and exalted Joshua in the sight of all Israel. So they feared him with profound. They feared him just as they had feared Moses all the days of his life. Naomba nisome tafsiri ya mwisho kabisa, uniruhusu, ya New Living Translation. Inasema, that day the Lord made Joshua a great leader in the eyes of all the Israelites, and for the rest of his life they revered him as much as they had revered Moses. Wote tunajua jambo moja, au tuelewe, kiongozi mkubwa hata siku moja hasahauliki. Afanye nini? Sahauliki. Kiongozi mkubwa anaacha alama kubwa sana kwa ajili ya maisha yote atakayoonekana baadaye. Watoto wataendelea kusema kwamba I say ilikuwa bora sana. Kiongozi mkubwa anashangiliwa, watu wanamcelebrate katika hali alionayo. Katika fungu letu tumeona katika siku hiyo Mungu alimfanya Joshua akamtukuza. Kiongozi mkubwa hutafuta masuala ya amani na kuleta watu kutosheka au kuridhika katika majukumu au kuwafanya wanandugu waridhike katika mambo yote. Sasa utakuwaje kiongozi mkubwa? Utajiri haumfanyi mtu awe ndiyo kiongozi mkubwa. Sio siri ya kuwa na mali nyingi inayosababisha mtu aonekane kwamba huyu ni kiongozi mkubwa. Sio mali, sio mshahara mkubwa na malipo ambayo mtu anayapata yatamfanya huyu mtu kwamba amekuwa mkubwa au ni mtu mkuu sana. Hapana, sivyo. Lakini sio kuendesha biashara kila kona, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Musoma, Nairobi, itakosababisha mtu aonekane kuwa ni kiongozi mkubwa. Na sio kana kwamba kweli watu wote waliosoma tuseme kwamba sasa kiongozi mkubwa anapimwa kwa kiwango cha kielimu. Hapana. Tena wataalamu wanachunguza na kuona kwamba wale ambao wakati mwingine wamesoma sana, sio kana kwamba wao ndio viongozi wazuri sana katika mambo mbalimbali. Hapana, sivyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema. Lakini fungu hili linaonyesha tu baadhi ya mambo ya msingi, kwa sababu viongozi wanafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Lakini leo inatuambia kwamba Yoshua yeye alipokuwa kiongozi alianza baada ya Musa, na alikuwa akifanya mambo na akijaribu jinsi ambayo ukilinganisha na Musa alivyokuwa asingeweza kufanya chochote. Alikuwa na muda wa kujitathmini. Je, angeweza akafanya vizuri? Mungu alijua jambo moja katika fungu hili ambalo nimeliona, kwamba Joshua akiwa na kiwango kidogo mbele za watu, self-rating, poor self-rating, ingekuwa ni bure. Naona kwamba anasema God exalted. Yaani kwa sababu mwenyewe tu kiongozi wa kawaida au mtu wa kawaida akawa tuna ile hali ya kawaida ya kujiona yeye ni wa kiwango fulani cha chini, mambo hayawezi kwenda. Yeye mwenyewe tayari hapo ni hatua ya kushindwa. Itapelekea mfadhaiko baada ya mfadhaiko, fadhaa baada ya fadhaa. Na hivyo Mungu alichokifanya kwa mujibu wa hili fungu ni kunyanyua kiwango cha Joshua mbele za watu wote. Kiwango ambacho sio mbele ya mtu mmoja. Naweza kuona hata watu waliokuwa na maendeleo fulani, waliokuwa na akili fulani, wanataka kufanya kila jambo ili wamshushe Joshua aonekane yuko chini. Lakini Mungu aliamua kumtukuza na kumnyanyua siku zote. Unajua fungu tu linasema kwamba alimnyanyua mbele za watu. Unajua ingekuwa ni wanadamu wamefanya kuinua kiwango cha Joshua, ile sifa ingeondoka haraka na angekuwa baadaye ni rahisi kushushwa. Lakini ni Mungu ambaye alikuwa amemuinua, na Joshua akawa ni mtu ambaye kwa kweli hasahauliki. Katika maisha yote Joshua akawa ni mtu wa pekee. Mungu asingeruhusu mtu ndo afanye jambo la kumuinua Joshua. Ngoja niwaambie kitu, kwani nasema haya? Ikizu ni shule kubwa. Bwana asifiwe. Jamani, Ikizu ni shule kubwa. Mimi kabla hata sijafika Ikizu nimesikia huko Moshi kijana mmoja anasema nimetoka Ikizu, nikashangaa. Hasa wakati nasoma form 4 nasema Ikizu, Ikizu. Yaani kaanza jina likaanza kuwa famous kabla hata pengine hatujakomaa kwenye usabato. Mungu ndiye aliinua profile rating ya Ikizu kutoka kule nyuma. Ama mpaka leo ukipita kila saa ukitaja Ikizu sasa inajulikana. Say hiyo shule bana nilisoma, hiyo shule bana fulani alisoma, hiyo shule da inafahamika hata watu wasiokuwa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwanza kusoma Ikizu ni kweli kwamba kamwe CV yako haitakaa ikaondoka katika vyeti vyako vyote kwamba umewahi kupita wapi? Ikizu. Na unapaswa kumshukuru Mungu kwamba kumbe na mimi nimesoma kwenye shule moja kubwa sana ambayo hakika yake rating yake ni kiwango cha juu. Kwa nini nasema hivyo? Hata kama Ikizu haijaongoza kitaifa, lakini bado Ikizu inajulikana kwa rating kwamba ni shule ya kidini, tena ni shule ya Kiadventista, tena Mungu ameinyanyua nini ile shule. Wote mliokuja hapa ninyi munaweza kuifanya, wote mliosoma hapa sasa na wote tulioko hapa, sisi tuliobaki twaweza kuendelea kuifanya Ikizu ionekane iko juu kwa mambo ambayo tunayafanya. Unajua nyie alumni, mkuu wa shule na uongozi wa jimbo letu pamoja na treasurer na walimu hapa, kwenye fahamu zetu, hata mimi kama nitatoka Ikizu, akili yangu haitakaa ikasahau kwamba hospitali na miradi ya shule imejengwa na nani? Imejengwa na nani? Na alumni. Haitakaa ikaondoka. Hiyo inanyanyua hiyo sifa, na akili zenu haziwezi kufutika katika macho ya watu kwamba kuna watu wameifanya Ikizu ionekane vile. Kwamba mkuu wa shule kwenye kipindi cha Joshua Okello cha treasurer fulani, wakati katibu wa jimbo ni Benjamin Galama, president akiwa ni Ezekiel Ojwang, akiwepo kiongozi wa fedha ambaye ni Kisimbo, Elda Kisimbo. Kipindi hicho tuliona kulikuwa kuna mabadiliko katika ujenzi, lakini kumbe ni uongozi unashirikiana na watu waliosoma hapa na maendeleo yanafanya nini? Yanaonekana. Hata mimi kuna sana natamani shule niliyosoma tuitwe tu, maana tunajikuta tunaongelea kwenye grupu. Kwa hiyo nyie, kwa sasa hivi media, nirudie tena kusema media ndio kila kitu. You can write anything. Unaweza ukapiga picha ndogo, unaweza ukaweka video kadogo ka sekunde 30 mpaka dakika moja, unatupa, unaandika kitu fulani. Yaani ile ina spread. Hata kama hawajafika hapa, ninajua bado mambo mbalimbali yatafanyika. Bado watu wataendelea kuiona Ikizu iko kiwango cha juu. Kwa hiyo viongozi, aliyefanya haya anaweza kufanya yote ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndio amenyanyua Ikizu na hataki Ikizu ishuke chini. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani siku ya leo tukiondoka hapa tunaona sasa Ikizu iliendelee kuwa juu, tunaangalia hivi kuna vitu vya viwango, watu walioko idara mbalimbali tunasambazia. Kuna vitu vya viwango. Kwa sababu Mungu kashainyanyua, jina lake ni kubwa. Ukisikia tu Ikizu, Ikizu, hamna mtu anaamini kwamba Ikizu imefanya nini? Imeshuka chini. Wanaamini bado Ikizu iko juu. Sasa ili Ikizu iendelee kuwa juu, ni sisi hapa ndo tunaweza kufanya hivyo. Ni viongozi mlioko hapa tuwapongeze kwa kuwa na njozi hii, na Mungu aendelee kuwabariki. Sisi na hao watu waliofika hapa, muendelee kupeleka ujumbe, rusha kwenye media, rusha katika YouTube, fanya kila kitu.
Jina la Mungu litaendelea kutukuzwa. Ikizu haitashushwa kwa sababu Mungu ndio ameitukuza na kuinua. Bwana awabariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Naomba nimuite rafiki yangu Dr. Shija aje aombe. Pastor Shija, karibu uje utupatie ombi la pekee. Wakati huo tunasimama kwa ajili ya ombi kwa asubuhi ya leo.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya uwepo wako katika eneo hili. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya neno lako fupi ambalo tumelisikia, na tunakushukuru kwa ajili ya wageni ambao umewaweza kuwaongoza na kuwaleta katika eneo hili la Ikizu, mahali ambako miaka mingi waliwahi kuwepo hapa. Lakini pia tunakushukuru hata kwa ajili ya wageni wengine walioalikwa ambao pia umewawezesha kuwajumuisha pamoja nasi katika siku hii ya leo. Tunapoendelea na ratiba zote zilizo mbele yetu, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba ukaratibu matukio na mazoezi yote yatakayofanyika, na hata tutakapokamilisha yale ambayo umekusudia tuweze kuyafanya, ukawe pamoja nasi, nasi tulishukuru sana jina lako. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu utatutendea kwa kadiri ya utukufu wako. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu. Amina.